Mabibi, moja mke wake Nuh alayhi salatu wassalam, moja mke wake Lut alayhi salatu wassalam, lakini hawakuwa ni wanawake bora kwa athari walizoziacha na yapi materemkio yao. Allah akasema fakhanatahuma, waliweza kufanya khiana na wakaleta yao ya kiibilisi. Falam yughni anhuma min Allahi shay'a, hawakuamulia chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Waqila dukhula nara ma'a dakhilin, wataambiwa ingieni motoni na wenye kuingia motoni. Na huyu ni mke wa Nuh alayhi salatu wassalam na mke wa Lut alayhi salatu wassalam. Lakini tusiweke kwenye akili ya kwamba hawa ni mabibi wa mitume wataingia peponi, la wa alfila. Fakhanatahuma, walileta khiana zao na wakafanya ya kufanya na wakaenda kinyume na matakwa ya Allah tabaraka wa taala, lakini Allah hakuangalia kwamba hawa ni mitume, hawa ni mabibi za mitume wangu. Hapana, waliyafanya mabaya na athari zao zikabaki kwenye Qur'ani. Athari yangu na yako ni gani, ndugu zangu katika imani? Lakini tusikome hapo, bali Allah tabaraka wa taala akatuletea vile vile, na ndio nahitimisha hotuba yangu, mfano wa wanawake waliokuwa bora wazuri. Nimeleta mfano wa wanawake wazuri wawili waliokuwa wabaya, japo wangalikuwa ni wake wa mitume sallallahu alayhi wasallam, lakini wabaya watabaki wabaya na athari zao zitaendelea. Na waangalieni hawa wazuri, mazuri gani waliopitia wanawake kama hawa, na wanawake wa Kiislamu watawacha athari gani katika mgongo huu wa ardhi. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, na Allah anapiga mfano wa wale waliokuwa na imani kumwamini Allah. Mraata Firaun, mke wa Firaun. Firaun ambaye asifiwa kwa vibaya kwenye Qur'ani, lakini mke wake Allah amsifu ndani ya Qur'ani. Idh qalat, pindi aliposema mama kama huyu aliyekuwa mke wa Firaun, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mungu wangu nijengee nyumba huko peponi, wanajini min firauna wa amalihi, na uniepushe na Firaun na amali potofu walizokuwa nazo, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu ambao kwamba ni madhalimu. Lakini mke huyu alipoiona haki na akasema amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, mumewe Firauni alimfunga minyororo barabara, akamweka katika kifungo, huku akituma maskari na walinzi, nendeni mkamshawishi, pengine anaweza kurudi katika dini ya bwanake. Na walipofika wanamwambia mwanamke kama yule, imma an tarji'a ila dini zawjik au imma an nunshiraka bil minshar, aidha rudi katika dini ya bwanako na useme Firauni ndio Mungu wa ulimwengu mzima, ama tutakupasua pande mbili na msumeno. Hapa ndipo mke kama huyu alisema rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Hakutishika. Lakini sisi leo noti ya mzee Jomo Kenyatta mate inatudondoka. Lakini mwanamke wa mwisho aliyekuwa bora, ambaye aliyekuwa msafi, ambaye alimwona Allah na akamtambua Allah, ambaye alifahamu baada ya hapa mimi nitaondoka katika mgongo huu wa ardhi, nitaacha athari gani na nitakwenda kwa Allah na sura gani? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Wa Maryam ibnata Imran, na huyu mwanamke ambaye kwamba ni binti Imran, naye ni Maryam, allati ahsanat farjaha, ambaye aliweza kuhifadhi ubikira wake, hakuwa tayari kwenda kufanya zinaa. Leo ni wanawake wangapi wanatoka nje ya ndoa wakaenda kufanya zinaa na ndani wako na mabwana? Bimaana alianza bwana na yeye akamaliza, tit for tat, mwaga ugali na mwaga mboga, ngoma draw. Lakini Allah amsifu mama Maryam allati ahsanat farjaha, aliyeweza kuhifadhi usichana wake. Fanafakhna fihi min ruhina, Allah ndo akapuliza miujiza yake, roho ya Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, kwa miujiza ya Allah ikaenda kuingia mama Maryam na usichana wake, lakini alimwogopa Allah tabaraka wa taala, akajua kwamba mimi nitaacha athari njema hapa, lazima nijibane kisawasawa, usichana wangu upatikaniwe safi. Lakini ndugu zangu katika imani, hawa waliofahamu wema kwamba tutaacha athari hapa duniani na baada ya hapo tutaondoka, Ta'ala. Ikiwa leo sisi hatujaacha athari, tunaupaka Uislamu matope. Mimi nikionekaniwa nafanya machafu na kanzu yangu na kofia yangu, sitotajika mimi, itatajika dini yangu ama familia yangu, na wewe vile vile, na wewe vile vile, na mwingine vile vile. Hatujazingatia ni athari gani tutaiacha, nzuri ama mbaya. Lakini wallahi kesho tutakufa, wallahi kesho tutakufa. Na nikiamaanisha kesho, kesho siamaanishi kesho Jumamosi, lakini kesho tutakufa. Kuna wengine watakufa sasa hivi. Si ajabu hata sasa hivi malakul maut akanitumia mimi, amtume akamtuma Allah, akamtuma malakul maut hapa juu la mimbar, mimi nikadondoka, mkaniokota, nikaenda Kristo. Si ajabu, lakini kesho tutakufa. Kila mmoja ajiulize, ikiwa bado hatujaacha athari na bado sisi tunafanya balaa kwenye mgongo wa ardhi, kesho utakufa ikiwa uko kwenye hali gani? Je, kesho mauti atakufia wewe ikiwa uko kwenye plate ya pilau? Je, mauti atakujia wewe ikiwa uko kwenye zinaa? Je, mauti atakujia wewe ikiwa uko kwenye shirk? Je, mauti atakukujia wewe ikiwa unakosea wazazi wawili? Ama je, mauti atakukujia wewe ikiwa uko kwenye sala? Mauti atakujia wewe ikiwa unafanya nini? Na athari yako itakuwa ni gani, ndugu zangu katika imani? Lakini tukitoka kwenye mauti atanifika wapi? Kisha kila mmoja ajiulize, mauti atakaponifika, je, Waislamu wenzi wangu wataniosha? Watanikafini? Wataniswalia? Je, watanizika katika haki nne? Kila mmoja afaa amfanyie Muislamu wenzake, na sisi bado katika mgongo wa ardhi tunacheza. Sisi bado kwenye mgongo wa ardhi hatujakuwa tayari kuacha athari. Sisi bado katika mgongo huu wa ardhi ni Waislamu jina, lakini tabia zetu chafu. Wapo ambao kwamba watakufa na Allah tabaraka wa taala atajalia kifo kama kile, watapatwa na Waislamu wenzi wao na wataoshwa na watakafiniwa na watasaliwa na watazikwa. Na wapo ambao kwamba watafikwa na mauti hawajulikani, watapotea mwituni na simba na fisi watawatafuna. Wapo ambao kwamba watakufa kwenye bahari, wapo ambao kwamba watakufa kwenye mito, wapo ambao kwamba watafariki katika mgongo huu wa ardhi na isipatikaniwe athari ya miili yao. Je, athari ya tabia zetu tumeziwacha namna gani? Allah atuonyeshe haki na atuwezeshe tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil na atuwezeshe tuweze kuiepuka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.